Mwenyezi Mungu kile ambacho tumeweza kukiplani hakikuweza kuzaa matunda. Lengo letu lilikuwa sio kupoteza mchezo huu, ilikuwa walau tuweze kupata sare au hata kama tukifungwa basi iwe ni goli moja, iwe si zaidi ya goli moja.
Kwa matokeo ya leo tayari mmeshatoka kwenye mashindano. Kuna jinamizi ambalo linazisumbua timu za Zanzibar kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup ukilinganisha na timu ambazo zinatoka Tanzania bara na maeneo mengine kwenye resi za ubingwa wa mashindano. Mmeshatoka, pengine nini ambacho kinazikwamisha timu za Zanzibar kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup hapo hapa ndo nyumbani kwa tunategemea tuione leo timu yako ikiwa ndio bingwa baadaye?
Kikubwa mimi nasema uwezeshaji. Uwezeshaji ni kitu ambacho kinasababisha kwa asilimia kubwa timu zetu kuwa dhaifu. Nikisema uwezeshaji na maana kubwa sana. Ukiangalia timu za bara zina uwezo mkubwa wa kuweza kusajili, lakini pia zina uwezo mkubwa wa kuweza kuweka kempu ndani hata nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia hayo inapelekea timu zetu pia kuwa na udhaifu wa kuweza kufanya vizuri ndani ya kiwanja, hasa kwenye matokeo, kwenye mashindano haya. Ukiangalia Azam, Simba, Yanga, timu ambazo zinakuja kwenye haya mashindano zote zina uwezo mkubwa wa kuweza kusajili vizuri, zote zina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya matayarisho ya kutosha, lakini sisi hapa kidogo, kutokana na ile hali ndogo ya kiuchumi, inafika wakati kwamba tunashindwa kusajili vizuri, tunashindwa kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kucompete na hawa ambao wanakuja katika mashindano haya. Kwa hiyo hii mimi naona kwamba ndio kitu kikubwa ambacho kinatusababisha kwa namna moja ama nyingine tusiweze kufanya vizuri hasa katika mashindano haya.
Wewe kama mwalimu ulikuwa unawapa uhuru wachezaji wako kuonyesha kile ambacho wapo nacho ili timu nyingine ziweze kuwaona na mwisho wa siku wakapata ugani mwingine?
Hapana, sisi kama timu hatuwezi kumwambia kila mtu acheze anavyotaka. Timu inakuwa na mikakati kwamba mkakati wetu kama timu unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo kila mmoja lazima aheshimu huo mkakati. Tukimwambia kila mmoja acheze vile anavyotaka yeye, maana yake hatutaweza kucheza as a team. Sisi tunachohitaji kwamba tunatengeneza timu kulingana na mikakati ambayo tunaikusudia kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo mtu ataonesha kile kiwango chake kulingana na mkakati wa timu.
Magoli mawili ya aina moja ya penalty. Ni kwamba safu yako ya ulinzi ilikosa ile nidhamu ya ulinzi au kitu gani hakikuwa sawa?
Hilo nakubali kwa namna moja, lakini kwa namna nyingine kwamba nisingependa kulizungumzia sana, lakini waamuzi hawakuwa vizuri kwenye maamuzi haya. Kwa upande wa wachezaji wangu kweli hawakuwa vizuri kwenye swala zima la defense, hawakuwa makini katika kumaki eneo ambalo ni la mwisho kabla kumfikia goalkeeper mpaka akaweza kusababisha hizo penalty. Lakini pia kuna baadhi ya matukio ya waamuzi yalisababisha kuwarudisha ile ari wachezaji wangu mpaka kufikia wakati na kuweza kuruhusu magoli ya aina moja.
Asante.
Asante sana.